Katika idara, kwanza katika elimu, kwa ajili ya kuboresha ubora wa elimu. Cha kwanza ni uboreshwaji wa mazingira ya shule. Miundombinu imejengwa katika halmashauri ya mji wa Bariadi, na moja ya miundombinu ni pamoja na kuanzisha shule mpya, ujenzi wa shule mpya. Tunazo shule mpya za elimu ya msingi tatu zilizojengwa katika halmashauri ya mji wa Bariadi, mpya kabisa, ambayo ni Nyangaka, Mwahabi na Tembo. Hizo ni shule za msingi. Lakini pia kwa shule za sekondari tunazo shule mpya pia ambazo mama amezijenga ili kuhakikisha ubora wa elimu unapatikana katika mazingira yaliyo mazuri. Ni shule tatu pia zimejengwa katika halmashauri ya mji wa Bariadi ambayo ni mpya. Hayo ni mafanikio katika ujenzi wa miundombinu kwa kipindi cha miaka 4 ya mama yetu. Na shule hizo ni Mwakibuga, Salunda na Songambele pamoja na Ntuzu ambayo inaendelea kujengwa. Ni shule kubwa ya tuseme ya kikanda au kitaifa inajengwa katika halmashauri hii. Na hii ni kwamba na yeye anashiriki katika kuhakikisha ubora wa elimu unapatikana katika mazingira salama. Lakini bado pia hata shule hizi zingine kongwe za siku nyingi zimefanyiwa ukarabati, zingine zimeongezewa majengo, vyoo vimejengwa, madarasa yameongezewa mapya, kwa wanafunzi wanajifunzia katika mazingira ambayo ni mazuri na yanavutia katika kuhakikisha ubora wa elimu unapatikana katika mazingira yaliyo salama na mazuri yenye kuvutia. Lakini pia kwa idara ya uthibiti ubora wa shule, idara ya uthibiti ubora wa shule imeboreshewa mazingira kama mnavyoona, tuko katika ofisi nzuri zimejengwa kipindi cha Mama Samia. Tumepewa vitendea kazi kama vifaa vya tehama, kompyuta, maprinter. Ukiingia kila ofisi, kila mthibiti ubora ana laptop, mthibiti ubora na vishikwambi, mthibiti ubora ana desktop. Kwa hiyo tumeboreshewa mazingira na haya yote yamefanyika katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini pia tuna magari. Enzi za zamani wathibiti ubora tulikuwa tunatembea kwa miguu, wengine kwa baiskeli au kuombaomba magari. Sasa hivi tuna gari zuri ambalo tunalitumia katika kwenda kufanya tathmini mashuleni.
Katika mafanikio, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhuisha, kwa kutupa muundo wa dhibiti ubora wa shule. Hatukuwa na muundo kabisa. Zamani tulikuwa tunaitwa sisi ni walimu, lakini sasa hivi kwa miaka yake minne hii hili jambo limewezekana, kitu ambacho lilikuwa limeshindikana kwa miaka mingi. Kwa hiyo tunamshukuru, hilo ni fanikio kubwa mno kwa wadhibiti ubora wa shule, kwamba tumepata muundo sasa hivi tunaitwa wadhibiti ubora wa shule kama vile walivyo walimu, walivyo madaktari, walivyo akina nani na miundo yao. Na sisi wadhibiti ubora kwa kweli tunamshukuru Rais kwa kutupa muundo wa udhibiti ubora wa shule. Kitu kingine, yale mengine ambayo wenzangu wameeleza kwa sababu ni ya jumla, yatakuwa kote yapo. Mimi nitaeleza tu yale ambayo yanajikita katika maeneo ya kwangu Bariadi DC. Tumeweza kujengewa shule mpya za sekondari tano ambayo ni Gibishi Sekondari, Ihusi Sekondari, Simiyu Girls ni shule ya mkoa, shule kubwa kabisa, inabeba wanafunzi wengi na ina miundombinu ya kila aina, ipo ya kutosha. Mwamoto Sekondari na Injinia Kundo. Hizi ni shule ambazo zimejengwa katika kipindi cha Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumejenga shule tatu za msingi toka mwanzo mpaka mwisho, na kuna shule ya Mlimani, kuna shule ya Madukani iko kule Matongo, lakini kuna shule nyingine iko kule maeneo ya Mwamatondo inaitwa Ngesha. Maabara kwa kipindi hiki tumejenga maabara 18. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa